Kesho nini jamani? Wakati tunazungumzia mchezo wa leo jamani, mbona mnafanya ukorofi mambo kama hayo? Mzee wa Njiwa, habari?
Safi kabisa.
Hongereni kwanza, naona mmejitokeza kwa wingi sana wana Yanga.
Naam, tumejitokeza kwa wingi sana kwa sababu sisi huwa ni wahisani. Wanasema kwamba huwa siku zote ukiwa muungwana na vitendo vyako vinaendana kiungwana ungwana vile vile. Naam, alhamdulillah.
Kutokana na huu mwitikio wa washabiki, mmekuwa ni wengi sana leo, wa timu tofauti tofauti za hapa Tanzania wamejitokeza kwa ajili ya mechi hii ya hisani Yanga Sports Club dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Wewe kama shabiki una kipi cha kuzungumza?
Mimi kwanza cha kuzungumza huu kwanza nikopo ni kama ushauri na wemba vilabu vingine vijifunze. Kwanza kitu kilichotokea baina ya Yanga ni kama ni baina ya nchi na nchi kuonesha ule ukaribu uliokuwepo, kwa sababu leo tumecheza mchezo wa kirafiki na nchi ya Somalia. Kwanza ule ni wema ambao tunaujenga katika nchi nyingine. Alafu kitu kingine ambacho tunachojifunza ni hisani ambayo tulichokipata tumeweza kumpatia yule ambaye hajajaliwa kuwa na afya kama wengine kuendesha katika masuala mengine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ni jinsi gani inavyothamini wale watu wa namna ile. Naam.
Wewe kama shabiki umejifunza nini?
Mimi nilichojifunza pale kwamba ni ungwana, hata kama mtu akiwa katika hali vipi haitakikani kumtenga, inaitakikana kwamba umvute, umshike mkono, muweze kuvuka hatua moja kwenda nyingine. Ndicho kitu nilichojifunza. Naam.
Shosti, mambo?
Niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Malkia wa Yanga. Mimi ndo malkia wa Yanga.
Malkia wa Yanga. Sifa ya kwanza malkia unatakiwa uweje?
Niwe mwanachama? Niwe mwanachama, jisajili kidigitali. Kama wewe sio mwanachama, wewe sio Yanga. Hauwezi kuwa malkia.
Malkia, umekuja kutizama mechi ya hisani ambayo kwa 40% ya mapato ambayo yanapatikana leo ataenda kumsaidia yule mtoto Ally Kimara mwenye magonjwa adimu. Wewe kama shabiki kupitia mchezo huu na mwitikio wa washabiki umejifunza nini?
Nimejifunza afu mchezo wa kirafiki, mchezo ulikuwa mzuri, wametulia. Somalia nao wazuri. Yanga kama kawaida yao kama mnavyowajua. Umeona dakika 45 tumesawazisha goli. Tulitaka tucheze tena mchezo vizuri zaidi. Bahati mbaya ilikuwa so, yani tuko kama 50-50, lakini mpira ulikuwa mzuri. Nashukuru Mungu.
Ulikata tiketi ya bei gani leo?
Mimi VIP, VIP 5,000, uongo zambi 5,000. Lakini nimekaa pale mzunguko wa 3,000. 5,000 nimechangia tu yani, lakini nimekaa kwa marafiki zangu pale.
Safi sana.
Asante, nashukuru.
Mwalimu Yanga, sogea kwa hapa.
Unavisha unanivua kwanza hapa heshima.
Kwanza umetoa shilingi ngapi? Wewe umelipia tiketi ya bei gani?
5,000. 5,000 kama kawaida mzee baba. Mimi sinajua mambo yangu. 5,000. Leo na kitu mzee mwenyewe mzee Meda mzee Kariakoo kafanya kitu. Hapa jezi sala la mzee baba. Kanunulia jezi. Leo nimependa sana kama kawaida yangu. Leo ndio umeona.
Sasa mbona usubiri kusifiwa na wewe?
Sikiliza kwanza. Sasa nisifieje? Lazima niseme ukweli. Afu jambo lingine, jambo la kwanza. Leo tumecheza na timu ya taifa ya Somalia. Mechi ijayo ya KMC tukishacheza tunacheza timu ya taifa ya Brazil. Baada ya KMC, kabla tujakutana na Simba, tunakutana tunacheza na Uingereza. Sisi tunacheza na wakubwa. Tumefanya mazoezi kwa ajili ya klabu bingwa. Wenzetu kesho wanafanya mazoezi kwa ajili ya shirikisho. Huo ndio ukubwa wetu sasa.
Subiri kwanza ukubwa bwana, leo simecheza na under 23 nyie.
Brother, so under 23 mamangu hawa. Hawa ni wakubwa, ni timu ya tatu barani Afrika. Yaani wakitoka Nigeria, Misri wanafuata wa Somalia. Ndio hawa sasa hao. Ambao leo wamepata sana wameshangilia. Jambo lote kwa yote mmemwona mtoto Ali amekuja leo. Ali amekuja kumpa baraka Fiston Mayele awe mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, na akampa mkono na atakuwa mfungaji bora. Asipokuwa mfungaji bora nikate mkono.
Mimi nataka nijue kwa washabiki kitu ambacho mmejifunza, kwa sababu washabiki leo ambao wamejitokeza katika mechi hii ya hisani ni washabiki wa timu mbalimbali. Nimeona pia washabiki wa watani wenu wa jadi wa Simba Sports Club, washabiki wa Azam na timu nyinginezo za hapa Tanzania. Wewe kikubwa ambacho umejifunza kutokana na huu mchezo wa leo?
Jambo kweli nimejifunza kwanza ni upendo na ushirikiano. Mimi pale nimekaa jukwani nimekaa na mashabiki wa Simba wako wawili hao. Kama ukiangalia TV utaona kwa taka tupendane. Sisi ni Watanzania, sisi ni wakarimu. Hata ukiona watu wengine ndio kupokea wageni, maana ni ukarimu wetu sisi Watanzania. Sisi kama kesho tunaenda uwanjani, si ndio? Mtupige, mtuue, mtugaragaze uwanjani kesho.
Kwa nini wawapige sasa kati ni mchezo ni burudani?
Unajua kwa sababu gani? Unajua sababu gani? Kwa sababu ndugu zetu sasa hivi wana timu mbovu. Umeelewa? Sasa timu mbovu hasira zao watumalizia sisi. Sisi tunalaa mzee baba.
Timu mbovu nacheza mechi ya kimataifa bwana.
Unajua kwa sababu unajua Blaza, unajua kwa sababu gani? Pale unajua kwa sababu gani pale?
Sister mimi.
Pale unajua wanabiindu ujue, wanabichau.
Bienu na Bichao ni nani na nani?
Si timu yao mashabiki wao wanabiindu, wanabichao na mogo mchungu ndio pale kesho sasa wana hasira. Sisi hapa tumeweza tunajua kiti Mwelego hapa tuna Masepetu ndio mashabiki wetu.
Subiri kwanza. Hilo jina subiri.
Unajua na wivu ujue.
Hilo jina kwanza unajua la mheshimiwa, hilo litaje vizuri
Samani, mkuu wa wilaya rafiki yangu Jokate Mwelego.
Anaweza Joketi Mwelego.
Joketi nani? Jamani wewe mwana utafutia shida wewe.
Huyo rafiki yangu sawa, una Wema Sepetu.
Mwegelo.
Umesikia? Una Wema Sepetu, una Jelisla. Umeelewa? Hao wote hao ni Yanga. Wao wana nani? Wana Mwijaku. Wana nani? Wana Mkumba, wana Mwogo Mchungu, wana Biindu, wana Bichao. Waambie nao waje, wana wivu. Kwa wao sisi tuna Mayele, wao wana nani? Wana Mugalu. Si unanielewa? Sisi
Wapo wakina Sako kule.
jiulize, Sako ana goli ngapi? Mechi 11 na goli 2, mimi na pembeni pale na Jisa tuko pale Morocco, mechi 13 goli 3 assist 3. Utalinganisha mzee baba? We achana hivyo bwana.
Subiri kwanza Mwalimu Yanga, hem tulia kwanza. Mimi nataka tuzungumzie performance ya Chico Ushindi leo.
Unakosea pale mbele, si pale tuna FFU. Unajua FFU? Fiston, Feisal na Ushindi ndio kile pale. Au fanya fujo uone ndio ile pale. Somalia kwenda kupotea pale muda ambao wanaendelea mwishoni. Walikuwa wanaenda kufa kabisa. Baada ya kuingia wanaume Fiston, Feisal, kuna dake na mzee na Chico Ushindi. Kwa hiyo ndo Yanga ya peponi ambao kila siku naihubiri. Yanga hiyo ambayo tumesema tukutane sasa nao Chelsea ndo atahadisia. Yaani Chelsea nyie mjipange ndo mtahadisia. Hiyo ndo Yanga ya peponi. Naomba kila mmoja wetu, kila shabiki wa Yanga, nende mkajisajili. Tujisajili tu wanachama ili maendeleo tupate mazuri na mengi zaidi. Si unanielewa katika hapo? Lakini nataka kukwambia hivi, si umeona yule pale Mayele, Kaizer Chiefs kwa bilioni 2. Mimi nakwambia akitoka Mayele tunamweta Mo Salah.
Mimi nafurahi.
Mbona unacheka kwani?
Mimi nafurahi. Kawaida ukipata mke mpya wewe ya zamani unamsahau, hiyo kawaida.
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba yeye sasa hivi na maana akishapoteza misimu minne. Kwa hiyo sasa hivi kanachokipata sasa hivi kwake anaona kama kapata mke mpya. Kwa hiyo anachanganyikiwa akili. Hapo sio kwa kuongea tu hawezi, kwa sababu asilimia nyingi wanga makonde. Sio, unanielewa?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emedi Kimbunga Lwata ni Kimbunga.
Alwata ni Kimbunga, ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Leo nini kilichokuvuta kuja katika mchezo leo wa leo?
Kilichonivuta mimi kuja hapa baada ya kusikia kwamba kuna inahitajika michango ambayo tutakayotoa hapa, uwela tutakazotoa hapa, viingilio wanagewa watoto wenye hitaji maalum. Sije kushangilia Yanga mimi.
Kwa 40%.
Kwa asilimia 40. Sije kuja kuangalia Yanga hata mwaka mmoja toka nizaliwe. Lakini nimekuja baada ya kusikia nikaona hii inaingia kwa shilingi 5,000 yangu. Basi walichozungumza basi kikawasaidie. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa niaba ya hivyo, kwa sababu siwezi nikafunga safari kwenda huko kwenda kuwapa shilingi 5,000. Lakini wakazungumza tuchange ili tuwaletee wenye mahitaji maalum wakapate kusaidiwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kibinadamu kwa niaba ya yule. Sio Yanga mama.
Nini ambacho umejifunza?
Nilichojifunza ubinadamu kilichonileta hapa, sio kujifunza kwa Yanga, ubinadamu. Kwa sababu mimi binadamu, kuna leo kuna kesho. Kwa hiyo na mimi nilichoangalia kwamba ubinadamu, ndio maana nikavutiwa nikaja.
Lakini performance yao uwanjani, si wachezaji wa Yanga.
Nani? Wote wapo vizuri. Wote Somalia, Yanga, wote wapo vizuri tu.
Wote wako
Kwa sababu mimi naona wamebalance timu, wapo sawa kwa sawa tu, sijaona tofauti. Tofauti ya Yanga mimi sioni.
wameenjoy soka.
Ila isipokuwa wanamzungumzia Mayele, unajua Mwenyezi Mungu ametuumba. Kuna mtu mwingine ana kipaji cha kuzungumza, kuna mwingine ana kipaji cha kukaa uwanjani. Yaani yule ana kipaji kama liji cha njia basi kimekubali kweli. Hapo uwanjani akisimama hata yani hapa watu wana chama Yanga wanaondoka na mashabiki hawajafurahi kwa sababu yule bwana hajashinda. Yule aloshinda wameitikia tu kwa vile amepata. Lakini angefunga Mayele nadhani hapo nje gari tungepigana ngumi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.